Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha nyote. Ningependa kuwakaribisha wale ambao wanazidi kunifuatilia katika mafundisho yangu. Mungu azidi kuwabariki sana na awatendee mema kila wakati na awaongoze katika njia zake. Kwa Wakatholiki wenzangu, kwa Wakatholiki tumsifu Yesu Kristu. Kwa lokole Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kwa Waislamu asalamu alaikum. Kwa maana wakati huwa nahubiria kila mmoja, ni nyakati za mwisho, huwa nahubiria Waislamu, huwa nahubiria Wakristo, huwa nahubiria pia mapagans wakapate kutubu na kujiweka tayari na tuweze kumgoja Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili atakapokuja kutuchukua. So karibuni nyote, karibuni nyote, Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa ningependa kumtukuza Mungu kwa kupitia wimbo wa hymn book Tenzi za Rohoni, Tenzi za Rohoni namba 7, Tenzi za Rohoni namba 7 ni Tabibu wa Karibu. Ningependa kuimba ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema ya daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Patrick Masharu, Mungu akubariki. Patrick Masharu, Mungu akubariki. Pia ningependa kumtukuza Mungu kwa wimbo. Ningependa kumtukuza Mungu kwa wimbo. So naomba mkapate kujiunga na mimi tukapate kumsifu Mungu mchana wa leo. Acha tuanze na huu wimbo. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Yesu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Yesu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Apewe sifa Yesu wetu leo, apewe sifa ametenda mema. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, tenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Nimepata rafiki aliyeshinda vifo, naye ameahidi atarudi tena. Nimepata rafiki aliyeshinda vifo, naye ameahidi atarudi tena. Naye ameahidi atarudi tena. Naye ameahidi atarudi tena. Pata komanda aliyeshinda vifo, naye ameahidi atarudi tena. Nimepata komanda aliyeshinda vifo, naye ameahidi atarudi tena. Yawe ameahidi atarudi tena. Yawe ameahidi atarudi tena. Nimepata rafiki aliyeshinda vita, naye ameahidi atarudi tena. Naye ameahidi atarudi tena. Naye ameahidi atarudi tena. Ni hayo tu. Mungu apate kuwabariki. Leo ningependa kufundisha kuhusu imani, imani na matendo. Ningependa kufundisha kuhusu imani na matendo. Imani na matendo. Kwanza kabisa ni nini maana ya imani? Ni nini maana ya faith? Faith is what makes real the things we hope for. Kuamini kitu kabla hujakiona ama kukipata. Let's say unaomba ama uko kwenye maombi, unaamini kwanza kabla hujaweza kukipata kitu hicho. So hiyo ndio maana ya imani. Na imani huambatana na matendo. Imani huambatana na matendo. Je, matendo yako ni mema? Je, matendo yako ni mema mbele za Mungu na anampendeza Mungu? Na imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Huwezi kumwabudu Mungu bila imani. Huwezi kumwabudu Mungu bila imani. So, tunafaa na pia tunafaa tuwe na matendo mema. Wacha nifundishe kuhusu matendo mema kwanza, ndio nikuje nifundishe kuhusu imani hapo tukiendelea. Je, we Mkristo mwenzangu ama we Muislamu mwenzangu, unakuwaga na matendo mema mbele za Mungu ambayo yanampendeza Mungu? Ni mara ngapi ambaye wewe Mkristo ama Muislamu umeweza kutembelea mayatima? Ni mara ngapi umeweza kwenda kuwasaidia wajane ama maskini?
Ni mara ngapi umetenga muda wako ukaenda kuwasaidia, ukaenda kuwapatia neno la hope wagonjwa ambao wako hospitalini? Mayatima wanatungoja sisi tukapate kwenda, twende tukawasaidie. Wajane wanatungoja sisi ili tukapate kuwasaidia. Lakini labda unasema ya kwamba mimi ni maskini, siwezi kwenda kuwasaidia mayatima ama wajane. So sasa ni wakati wa kuwa na matendo ambayo yataweza kumpendeza Mungu. Ni mara ngapi umechukua muda wako ukaenda kutembelea wafungwa gerezani, ukawa encourage? So Wakristo na Waislamu ni wakati wa kuwa na matendo mema mbele za Mungu. So let's say kuna watu wanakuaga na nguo mingi, kuna watu wanakuaga na nguo mingi na hawazivai ama nguo za watoto wao hawazitumii, lakini kusaidia mtu inakuwa ni ngumu. Lakini kusaidia mtu inakuwa ni ngumu. Kuna wale mayatima ambao wanahitaji nguo, wamerarukiwa, wanahitaji nguo, tunafaa sisi tukapate kuwavisha. Lakini hakuna siku yatima ameweza kupokea kitu kutoka kwako. Kuna wajane wanafaa pia ukapate kuwasaidia. Na kuna watu wengine katika social media wanavaga tu nguo kwa show off. Unapata mtu anavaa nguo siku moja na hiyo nguo itawahi valiwa tena na hawezi saidia mtu. Ni wakati wa kuweka matendo yetu mema mbele za Mungu ili tukapate kurithi ufalme wa Mungu. Tuwasaidie mayatima, tuwasaidie wale ambao wanahitaji msaada wetu zaidi. Yaweza kuwa unasema ya kwamba mimi ni mama fua ama mimi ni fundi wa mjengo, siwezi wasaidia watu kama wale. Kuwa na moyo wa kusaidia. Mungu anaona ni kazi gani ambayo unafanya, na ni Mungu ana sababu ni kwa nini amekuacha ili ukapate kufanya ile kazi. Inaweza kuwa unapata 500 per day. Unajidharau, unasema siwezi saidia maskini ama siwezi wasaidia wale watu. Lakini usijidharau. Mungu hupendezwa sana na unaposaidia mayatima na wajane na maskini. Hiyo ndio sadaka Mungu hupendezwa nayo sana. So unapotenga ile, let's say unalipwa 500, usimuibie Mungu, tenga 50 bob. Kwa maana kama ni 500, 10% of your salary, hiyo unatoa tu 50 bob, unaweza unampatia Mungu. Na unampatia Mungu aje kwa kuwasaidia maskini na yatima na wajane. Only 50 bob. Watu wengi huwa wanamwibia Mungu. Inaweza kuwa umefanya kazi miaka nenda miaka rudi na hakuna siku unafanikiwa kwa maana unamwibia Mungu. Kuna watu huwa wanauliza ya kwamba mimi naweza toa fungu la 10 katika maskini na yatima. Ndio, unaweza kuwapatia maskini na yatima, unaweza kuwapatia maskini na yatima, unaweza toa fungu lako la 10. Tuangalie katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, chapter 26 verse 12. Deuteronomy chapter 26 verse 12 inasema, "Every third year is the year of tithe. In that year you must give 1/10 of your harvest to the Levites, to the foreigners living in your country, and to the widows and orphans." So wakati Mungu alipokuwa ananena na wana wa Israeli, alikuwa anawaambia watoe katika kila mwaka wa tatu, wanafaa watoe, wasaidie maskini, wasaidie mayatima na wasaidie widows. So fungu la 10 lako unaweza saidia maskini ama unaweza saidia widows. Watu wengi wanasema ya kwamba hiyo fungu la 10 ni la pasta yote. Hapana, unaweza saidia wale watu na ukaweza kupata baraka mingi. Hapo ndio kuna baraka mingi sana, kwa sababu Mungu hupendezwa sana na unaposaidia maskini na widows na orphans. So hata unaombea ile fungu lako la 10, unaliombea fungu lako kwa 10 kwa imani. Unamwambia Mungu akutenganisha na kila roho mbaya, akutenganisha na kila maroho ambayo yako duniani. Unaiombea tu kwa imani, alafu unaenda kupatia maskini ama unaenda kuwasaidia au widows ama orphans. Hata sadaka yako pia sio vibaya unapowasaidia wale watu, unaweza iombea kwa imani, unaweza iombea kwa imani na ukaenda kuwasaidia. Na usikose, usipeane sadaka yako bila kwenda kuiombea. Unaweza sema labda mtu ni maskini, acha niende nikamsaidie kama sijaweza kuiombea. Tukiangalia katika waganga wengi na nyumba za waganga wengi, Nyumba za waganga wengi zinakuanga zinakaa kama zimeporomoka poromoka. So unaweza sema ya kwamba naenda kumsaidia yule maskini na nguo zangu, ama nimsaidie yule maskini na pesa zangu, akaenda akafunga zile pesa zako, akafunga nyota yako ya baraka. Ukiona ya kwamba unaenda kumsaidia kwa njia njema, kumbe anaenda kukuharibu. So huwezi jua wamekaa katika zile nyumba zao kwa madhabahu gani. So ukienda kusaidia mtu yoyote maskini, ombea sadaka yako kwa imani, mwambie Mungu akutenganishe na kila roho mbaya, abariki kazi ya mikono yako na utapata baraka zako bila kujua. Na unaposaidia watu maskini, vile huwa anapenda kufundisha, wacha ikapate kuwa siri, itakuwa ni siri yako we na Mungu. Mungu ataona kinachotendeka sirini na atakuzawadia sirini. Usitangaze wala usiambie mtu yoyote. Wacha tuenende vile neno la Mungu huwa linatufundisha, na vile mimi pia Roho wa Mungu amenifundisha mafundisho yangu ili nikapate kukufungua wewe mpendwa macho. So unaposaidia maskini usitangaze, wacha ikapate kuwa ni siri yako na Mungu wako. So katika matendo mema, je, let's say uko na, let's say watu wengi sasa wamekuwa ni wachoyo sana. Sasa watu wengi wamekuwa ni wachoyo sana. Na inaweza kuwa watoto wako wameenda kucheza na watoto wa jirani ama watoto wengine, lakini wanapofika katika nyumba yako unawaambia watoto wa jirani, nendeni mkacheze nje. Mungu afurahishwi na matendo mabaya. Chakula tu, chakula unampatia yule mtoto, mtoto ni baraka kwako. Tusikuwe tunanyima watoto wadogo chakula, tuwapatie watoto wadogo chakula. Ni wakati wa kushare chakula na watu wengine ambao wako na mahitaji, hawana, wamekosa maybe chakula, wako na mahitaji ambayo wako na hayo mahitaji. So si vizuri kumfukuza mtoto wa jirani. Watu wengi wamekuwa ni wachoyo, wanaenda wanaanza kutangaza mama fulani ampatie mtoto wake chakula. Mtoto let's say hata kama umenunua, huku kwetu ni Mombasa, kuna hizi viazi karai huwa vinatengenezwa. Hata kama umepatia mtoto kiazi kimoja, yule mtoto anaridhika na ni baraka pia kwa Mungu. Lakini unapomfukuza unamwambia toka nje, nenda ukacheze. Acheni niwafundishe pia jinsi ya kumalizana na hii spirit ya uchoyo. Kama we ni mama na uko na umeona watoto wengine wanacheza na watoto wako, na unapika tu vile unapikaga the same chakula na wewe na familia yako, hadi kikombe kimoja tu cha wale wengine watakuja kukula na watoto wako. Hata kama utakuwa na ile roho ya kupeana, waeke kwa pamoja wakule na itakuwa ni baraka kwako. Instead upate kutenda dhambi ya uchoyo na umepata kuwa na matendo mabaya, umewafukuza wale watoto nje. So tuache kuwa na matendo mabaya, tuache kuwa na matendo mabaya. Hata niwatolee huu ushuhuda. Kuna siku moja, na huwa napenda kutoa huu ushuhuda, na kuna video yangu ingine pia niliweza kutoa ushuhuda. Kuna siku moja nilikuwa kwa nyumba mimi na bwanangu, na tulikuwa kwa bedroom. Kuna siku kuna watoto wanakuja kunichungulia. Kuna siku moja tulikuwa kwa nyumba mimi na mzee wangu, na tulikuwa kwa bedroom. Na sikuwa nimefunga mlango, na mimi kawaida kitambo nilikuwa muoga. Kama niko kwa bedroom nime make sure nimefunga mlango wa sitting room. So mwenda wazimu, si tulikuwa tumekaa katika nyumba ya mwisho kabisa kwa kona. Mwenda wazimu akapita hizo nyumba zote, akakuja akaingia kwa nyumba yangu na akaketi. Huyo mwenda wazimu alikuwa amebeba rags, alikuwa amebeba hizi magunia zinakuanga chafu chafu vile, unajua tu vile mwenda wazimu huwa anabeba vitu vichafu vichafu. Mimi kutoka kwa bedroom nilikuwa nikamuona wa kwanza bwanangu alikuwa kwa bedroom. Nikasimama kwa mlango wa bedroom nikamuuliza unataka nini? Akaniambia nimekuja kutembelea rafiki yangu aliyekuwa anaishi hapa. Just imagine mwenda wazimu anajiexplain, ananiambia amekuja kutembelea rafiki yake aliyekuwa anaishi hapa. So huyo mwenda wazimu akatoka akaenda. Alipotoka akaenda, nikaenda juu alikuwa mchafu. Nikaenda nika exchange zile cushions, nikaziweka upside down kwa sababu alikuwa mchafu. Lakini hiyo kitu iliniuma sana, ilikuwa inaniuma sana katika maisha yangu, inaniuma sana, inaniuma sana. Nikajiuliza mbona sikutoka nikachungulia vile huyo mwenda wazimu alienda? Mbona sikuweza kumpatia hata kikombe cha maji? Mbona sikumpatia hata chakula? So hiyo kitu ilikuwa inanitesa sana katika moyo wangu. So Kristo vile hivyo hivyo ndio Kristo atakuja kusema nilikuja kwako kama niko na kiu hukunipatia maji ya kunywa.
Nilikuja kwako bila nikihisi njaa na hukunipatia chakula. Nilikuja kwako bila mavazi na hukunipatia mavazi nikapata kuvaa. Hapo ndio utamuuliza, je, Bwana ulikuja kwangu lini? Inaweza kuwa Kristo alinitembelea, kwa sababu hiyo kitu iliniuma sana. Na huyo mtu alikuwa ni mpole sana, alikuwa ni mpole na mnyenyekevu. Labda hiyo wakati maisha yangu yangebadilika kutokea pale, vile nimehangaika na maisha, vile maadui wamenitesa, vile maisha yangu yamekuwa mabaya. Labda hiyo siku ilikuwa ni siku ya kufunguliwa kwangu, na nikaweza kumnyima yule mtu hata maji ya kukunywa. So wewe mpendwa ambaye unanitazama siku ya leo, tuwe tunasaidia hao watu. Unaweza ona mtu ako hopeless, unamwacha tu, unamdharau. Inaweza kuwa ukimsaidia huyo mtu, hiyo ndio siku yako ya kubadilika katika maisha yako. So tuwe tukisaidia mayatima na maskini na wasiojiweza. Na hata wao wenda wazimu unaweza kuona wako huku barabarani, labda wamelala njaa siku tatu hata hawajakula, kwa sababu sometimes hawajielewi. Mungu amekutenganisha na hizo dhiki zote. So naomba unapokuwa na chakula usikuwe unanyima yule mwingine, msaidie kwa upendo. So inaweza kuwa pia uko na jirani yako na jirani pia anakuomba chumvi, anakuomba kiberiti na unamnyima. Na amri kuu ya Mungu inasema penda jirani yako kama nafsi yako. Unamnyima ama unaanza kumtangaza, unasema mama fulani anapenda kuombaomba, mama fulani amekuja kwangu nimemsaidia. Msaidie hata kama ni siku zinafatana. Na kuna wengine wako na hii tabia ambayo jirani amekuja kukuomba, unampatia hicho kitu chote na hasira. Hiyo ni matendo mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, hata mbele za Mungu haimpendezi. Na hapo ndiko kwenye baraka mingi sana, hapo kwa matendo mema. Kwa maana maandiko yametufundisha ya kwamba imani bila matendo imekufa. So tukapate kuwa na matendo mema. Inaweza kuwa labda uko na duka lako, na kuna mtu anakujaga tu kukopa kila wakati. Mungu ndo amekupatia. Kumbuka kabisa Mungu ndo amekupatia huo utajiri wa duka. Mtu maskini labda amekuja pale, watoto wake wamekaa siku mbili labda hawajakula, anakuja tu kukukopa kaunga akapikie watoto wake uji, unamnyima. Je, hayo ni matendo mema mbele za Mungu? Labda inaweza kuwa halipi, lakini ni kwa sababu ya shida ambazo zinamfanya asiweze kukulipa. So hata kama endelea kumwomba Mungu ili ukapate kuwa na matendo mema ambayo yanampendeza Mungu. Je, utapata kurithi ufalme wa Mungu kama matendo yako ni mabaya? Na wakati huu ni tunapigana vita vya imani, vita vya kumshinda yule shetani ili tukapate kurithi ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa milele na milele. Tukapate kuepuka moto wa jehanamu ambao ni moto unachoma milele na milele. So, wacha tukumbuke Saul, Saul alikuwa ameenda kutafuta donkey. Saul alikuwa ameenda kutafuta punda ambao alikuwa amepotea. Na Saul hakuweza kujua kama ataweza kukutana na Samuel. Na Mungu akaweza kutana around maisha ya Saul kuanzia hiyo siku aliweza kukutana na Samuel, kwa maana Samuel alikuwa ameambiwa na Mungu ampake mafuta yake matakatifu. Na Saul akapata kuwa king wa Israelite. So unaweza kuwa unamtesa yule maskini, unaweza kuwa unamtesa yule yatima, haujui kesho yake itakuwa vipi. Huwezi jua kesho yake itakuwa vipi. Kwa maana Saul pia aliweza kuwa nabii. Watu wakabaki kuulizana, huyu ni yule Saul kwani amekuwa nabii? Huyu ni yule Saul kwani amekuwa nabii? Watu walibaki kuulizana. So unaweza kuwa unaona yule yatima ama unaishi na yatima na unawatesa, maybe mjane bwanake amefiliwa, bwanake amekufa na unamdhulumu mali yake. Mungu anaona na Mungu anasema yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Hakuna siku utaweza kumdhulumu yatima ama mjane na Mungu atakuwa na Mungu akose kukuchapa kiboko. So acheni kudhulumu mayatima na wajane. Mungu ako na sababu na wao, kwa sababu yeye ndio baba yetu, baba yao. Poleni sana kwa maana pia mimi ni yatima, poleni sana. So So tuache kuwadhulumu mayatima na wajane na tuache kuwapokonya vitu zao na pia tukapate kuwasaidia. Wewe yatima, siku ya leo wacha nikapate kukuencourage. Mwite Mungu na atakuitika. Alisema ya kwamba sitawaacha ninyi yatima, mioyo yenu ijawe na furaha. So Mungu hawezi kukuacha. Kila wakati kuwa ukiomba unamkumbusha Mungu, ulisema ya kwamba hautaacha yatima, na kweli ataweza kukutetea. Inaweza kuwa uko mahali unajiuliza nitafanya nini, unalia. Mimi nimepitia hizo shida zote, lakini Mungu amekuwa nami, amenilea tangu nikuwa utotoni mwangu. Ni mara mingi nikitazama maisha yangu ya nyuma, kweli naona kweli Mungu alikuwa ananipigania na Mungu alikuwa ananilea. So inaweza kuwa unapitia challenges wakati huu, inaweza kuwa haujui utafanya nini, ama we mjane umepokonywa mali yako, haujui utaanzia wapi. Muite Mungu kwa maana yeye ndiyo baba yetu, atakuitika na hatawahi kukuacha. Bora vile huwa anafundisha ukuwe na matendo mema, uheshimu amri za Mungu na uache dhambi. Hakuna siku Mungu ataweza kukudisappoint. Utakuwa ukimuita na anakuitika. Majaribu yatakuwa ni kwa muda tu, kwa maana utakuwa umetoka kwa dhambi. Shetani atajiinua, lakini utakapokuwa unamuonesha Mungu unamuogopa, uko na hofu ya Mungu katika moyo wako, Mungu atakuwa anakutetea. Utakuwa ukimuita anakuitika. Ukijulisha kesho nitapea watoto wangu nini, unapata mtu Mungu anamtoa mahali amemtoa, anakuja kukupatia watoto wako chakula. Hautawahi kosa, na wahakikishia hamtawahi kosa mayatima na wajane na wasiojiweza. Bora mumheshimu Mungu, muheshimu amri za Mungu na mkae mbali na dhambi na muache tamaa zote za ulimwengu huu. Mungu atakuwa mkimuita wakati wowote anawaitika. So wacha waliokudharau wawe wa kwanza kutoa ushuhuda wako. Waliokucheka na kukuita majina, wacha wakapate kushangaa na kuacha vinywa vyao wazi siku ya leo, mpendwa ambaye unanitazama. Wacha wakapate kujua ya kwamba Mungu wako anakupenda. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hakuna siku ataweza kukuacha. Wacha tu wakucheke, wakuite majina, kwa sababu pia utajaribiwa. Endelea kuwa mwaminifu, kuwa strong katika imani yako, endelea kumwamini Mungu na Mungu ataweza kukutetea. Acha nifundishe kuhusu imani, acha nifundishe kuhusu imani. Wakati huu wa mwisho lazima uwe na imani, kwa maana sasa ni wakati wa kupimwa kwa imani kwa kila mmoja aliyebaki hapa duniani. Tukisoma katika kitabu cha Revelation chapter 3 verse 10, Revelation chapter 3 verse 10 inasema, "You followed my command to endure patiently, so I will keep you from the time of trouble that will come to the world, a time that will test everyone living on earth." Na pia napenda kufundisha nikirudia hii verse sana. A time that will test everyone living on earth. So wakati ni sasa na ni wakati wa kupimwa imani kwa kila mmoja duniani. Je, utaweza kuangushwa kwa sababu na shetani kwa maana hauna imani? Ni wakati wa kumwamini Mungu. Ni wakati wa kumwamini Mungu. Kuna watu wengi huwa wako na imani lakini sijui kwa nini huwa hawaweki hii imani yao kwa Mungu. Watu wengi wako na imani sana. Inaweza kuwa labda umepanda ndege na hujui yule pilot alikesha akifanya mambo gani. Inaweza kuwa labda alienda kuvuta alienda kutumia madawa za kulevya, lakini wewe uko pale unaamini mahali ninaenda nitafika salama. Inaweza kuwa labda unaenda kwa mganga, unaona ya kwamba nikienda kumwelezea yule mganga shida zangu ataweza kuniponya. Kwa nini hii imani tusiweze kuweka kwa Mungu? Inaweza kuwa watu wengi wanaishi kwa flat, kwa magorofa. Na uko pale haujui yule fundi alikuwa anajenga alikuwa amevuta bangi gani hiyo siku, ama labda alikuwa mlevi. Na unakaa ukijua ya kwamba kutakucha. Kwa nini hii imani tusiweze kuweka yote kwa Mungu? Wakati utapata kupatia Mungu first priority, hakuna siku utapata kuaibika mpendwa, hakuna siku utapata kuaibika. Watu wengi huwa wanashangaa nikiwaambia ya kwamba mimi huwa sikunywi dawa yoyote, huwa siendi hospitali. Watu wananiambia kwamba saa zingine eti mimi na risk maisha ya watoto. Kama na risk maisha yangu, acha nisirisk maisha ya watoto. Maisha yangu yote niliweza kuweka kwa Mungu.
Ndiyo, ni ukweli kabisa, Mungu aliweza kupatia hawa madaktari wisdom. Mungu alipatia hawa madaktari wisdom. Na kwa nini niweze kuamini? Hata mimi pia mimi mwenyewe naweza kumwamini Mungu direct. Si lazima nipitie kwa binadamu. Niliacha kuamini binadamu, niliacha kupitia kwa binadamu. Kitambo nilikuwa najua ya kwamba lazima niende kuombewa ndio nipone, na nikaacha kwenda kuombewa. Saa hii huwa namuita Mungu na ananiitika na nasikia sauti ya Mungu. We mpendwa, siku ya leo ambaye umezunguka makanisa umechoka, wacha kwenda kuombewa, wacha kwenda kuwekelewa mikono. Jiombee, mwite Mungu na atakuitika wakati wowote, kwa sababu hii miili yetu ni miili ya binadamu, lazima tukue wagonjwa. Mimi huwa nakuwa mgonjwa, watoto wangu wanakuwa wagonjwa, na kila wakati nikimuita Mungu ananitetea, anasimama na mimi. Hakuna siku Mungu ameniaibisha. Na watu, mimi niliacha kwenda hospitali, niliacha kumeza madawa, huwa naona tu milango ya mahospitali huko nikipita, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya imani. So tukapate kuwa na imani hasa wakati wa Mungu wa mwisho, ili Mungu akapate kututetea. Tunaona ya kwamba watu wengi waliweza kudanganywa. Shetani ameweza kudanganya watu wengi sana kuhusu huu ugonjwa ambao watu walidanganywa. Korona imeingia duniani. Watu wengi wameweza kupotoshwa na shetani. Umeamini kitu kama mask, umeamini kitu kama social distance, umeamini yale maji unanawishwa. Mungu amekuwa akikulinda kwa hiyo miaka yote. Hakuna siku unaweza jilinda hata siku moja, hata sekunde moja. Hakuna siku wewe mwenyewe unaweza jilinda. Mungu amekuwa akikulinda. Magonjwa sugu yalikuja kama HIV, kama kansa, Mungu amekuwa akikulinda nayo. Lakini saa hii shetani amejiinua, unasema acha nijilinde na hii mask nisikufe, wacha ninawe mikono ili nisipate kukufa. Wacha tumrudie Mungu wapendwa, wacha tukapate kuwa na wisdom, kwa maana wakati wa mwisho watu vile niliwafundisha katika video zangu, kwa wale wananifuatilia, wanatumia wisdom ya juu zaidi ili kupotosha watu, na inahitaji wisdom ya Mungu ili kutambua siri zao. Mimi nitarudia kwa sababu ni Mungu aliweza kunionyesha kwamba hakuna coronavirus duniani. Ilikuwa ni kipimo cha imani kwa kila mmoja, na ninaamini watu wengi waliweza kuanguka. Wameacha kumtumainia Mungu wa mbinguni. Wameweza kuanguka kwa sababu ya imani. Ni wakati wa kuwa na imani, ni wakati wa kuwa na imani. Kuna mimi, acheni niwapatie huu ushuhuda. Wakati walisema ya kwamba corona imekuja, hakuna siku nimevalia mask, niliendelea kumwamini Mungu. Ndio maandiko yanatuambia ya kwamba tukapate kuheshimu law, tukapate kuheshimu, tuheshimu pia serikali. Lakini kama unanyanyasika na unamjua Mungu, wacha Mungu akapate kukutetea. Mimi sikuvaa mask, nilisema wacha Mungu ataweza kunitetea. Si eti siheshimu law, kwa sababu wacha niwapatie huu ushuhuda. Kuna wakati wa curfew, nilikuwa natoka kununua mboga. Na kawaida bwanangu alikuwa anatuachia kama ni pesa za kununua mboga, inakuwa ni exactly hizo pesa, maybe hata kama itabaki change inabaki change kidogo. Hiyo siku nikatoka kununua mboga, hiyo siku bwanangu akanipatia 1000. Nikaenda nikanunua mboga na kurudi, kumbe gari ya polisi imepakiwa kando na mimi sikuwa nimeiona. Sikuwa nimeiona kabisa. Mpaka kwa sababu ningeiona hata mimi pia ningechomoka. So mimi ilibidi nicheke na nikapanda, wakaniambia ingia ndani ya gari, wakaniingiza ndani ya gari na tukaenda. Lakini niliamini Mungu atanitetea. Nilisema Mungu atanitetea, vile nimeenda nitapata kurudi na sitalala sel. Tukapelekwa Bamburi Police Station, tukaenda kuwekwa hapo. Sikupigia bwanangu simu wala sikupigia ndugu yangu simu, nikawaambia nimeshikwa. Niliweza kuamini Mungu peke yake. Nilisema Mungu atanitetea. Tulipofika huko watu walikuwa wanatoka moja moja, wanaitwa na polisi. Najua walikuwa wanapeana hongo. Walikuwa wanapeana hongo, naona wanaenda. Sisi tulibaki watu watatu. Cha kushangaza ni kwamba Mungu aliweza kunitetea. Wale mapolisi waliweza kutuita wenye tulikuwa tumebaki after wale wengine kwenda kutoa hongo na kwenda nyumbani. Wakatuuliza ni nani ameomba Mungu asubuhi.
Lakini wakasema mwenye ameomba Mungu asubuhi ainue mkono. Mimi sikuinua mkono kwa maana sikuomba Mungu asubuhi, lakini nilikuwa nimeomba saa 12. Huwa mara mingi nilikuwa naomba asubuhi, naomba mchana ama jioni. So saa zingine naweza amka labda sina amani, nasema labda nitaomba mchana ama nitaomba jioni. So hiyo siku nikaomba jioni, na ndio hiyo siku nikaenda kushikwa. Maaskari walisema nani aliomba Mungu asubuhi? Mimi sikuinua mkono, wenzangu wakainua mikono. Wakasema endeni nyumbani, tumewasamehea. Na wale wengine walikuwa washatoa hongo. Na sisi tukaenda nyumbani. Tukienda nyumbani tena tukabaki mimi na msichana mwingine, tukakuwa tuko tu barabarani tunaenda kungojea matatu. Wale maaskari tena wakakuja wakatubeba, wakakuja wakatuleta hii side ya nyumbani tena. Hapo shetani aliweza kuwaibika. Mungu aliweza kunitetea kwa maana nilikuwa na imani na Mungu. Nilikuwa na imani na Mungu. Na cha kushangaza ni kwamba hapo nilikuwa napimwa imani yangu. Kwa maana wakati wote bwanangu alikuwa ananiachanga, hiyo siku alinipatia 1,000. Na nikasema sitaonga askari hata mmoja, kwa maana hongo ni dhambi na mimi namjua Mungu. Na kweli sikuongana, sikutoka hata na sumni yoyote. So hapo nilikuwa napimwa imani na namshukuru Mungu sana kwa maana katika huo mtihani wa imani nilipata wote. Namshukuru Mungu sana, amekuwa nami akinitetea. Siku ingine pia tukakuwa tunatoka kanisani mimi na watoto wangu. Tulikuwa tunatoka kanisani. Tukaenda kununua, watoto wangu wanapenda sana viazi karai. Tukaenda kununua viazi karai. Ilikuwa ni barabarani lakini kulikuwa na vibanda hapo barabarani ambavyo viko open. Mi sikuwa nimeona tena maaskari walikuwa wamebeba watu. Sikuwa nimeona maaskari. Kijana mwingine akapita akaniambia, vaa mask, maaskari wanakuja. Kuangalia kweli naona gari lao linakuja. Lilikuwa liko karibu linakuja. Nikasema sasa sijui nitaenda wapi. Lakini kibanda next kilikuwa open. Nikaenda kwa kibanda next. Nilipata kuna kiti pale kimewekwa, nikaweka watoto wangu wakakaa. Watoto wangu wawili wakakaa. Na hapo hapo kulikuwa na gunia lilikuwa limewekwa hapo. So gunia lilikuwa limefungiliwa tu hapo, nikakaa nyuma ya hiyo gunia, ikakuwa au maaskari hawajaniona. Na maaskari wakakuja wakasema, juu nilipotoka nilimuuliza mpaka yule mtu, kwa sababu kuna mtu wa mgoka alikuwa anauza pale. Nikamuuliza huyo mtu wa mgoka, huyu mtu aliyefunga ili gunia alikuwa na nia gani? Mtu wa mgoka akaniambia maaskari wamekuja wakasimama hapo, lakini wakaenda zao. Si eti mimi nilikuwa mzuri, kwa sababu ya kwamba Mungu ni pendo. Mungu wetu ni pendo. Na kuna wale watu ambao walikuwa wameshikwa wako pale kwa ile gari. Yes, naweza kutembea nikuwa huru, lakini kuna wale watu ambao walikuwa wameshikwa kwa lile gari, wangeweza kusema ya kwamba labda Mungu angeniacha tu nitembee hivyo, nitembee tu hivyo nikiwa huru, wale watu wangeanza kulalamikia wale maaskari. Mungu wetu anakuanga na wisdom. So wale watu wangeweza kulalamikia wale maaskari, mbona au kushika yule msichana? Ama labda mnaona ni mrembo. So unaona watu wataanza kubishana na itakuwa ni vibaya. So Mungu wetu anakuaga na wisdom. Kwa watakatifu wa Mungu, Mungu anatumia, Mungu hawezi acha watakatifu wake, atakuwa anawapigania usiku na mchana. Unapokuwa mtakatifu na kuwa hofu na kukua hofu na kukua na hofu ya Mungu, hakuna siku Mungu atakuacha. So katika huo mtihani wa kuvaa mask, si kuvaa mask hata siku moja. Na hata huwa sijawahi vaa hata siku moja. So sasa ni wakati wa kukua na imani. Ni wakati wa kukua na imani. So majaribu yatakapoamka, endelea kuwa strong na wala usiogope. Usiogope vitisho vya shetani, endelea kuwa strong na kuacha dhambi na kuheshimu amri za Mungu. Na utakapokuwa umetoka kwenye dhambi, usiwahi rudia zile dhambi tena. Usiwahi rudia zile dhambi tena, kwa kuwa pia tutakuwa tunapimwa imani. Shetani atakuwa anakupima imani tena ili ukapate kurudi katika dhambi. Usirudi katika dhambi tena, kwa maana Kristo atakapokutakasa utakasike, alafu tena ukapate kurudi katika zile dhambi tena. Maandiko yanatufundisha kwamba itakuwa kama ni mbwa ametapika na akarudia yale matapiko yake.
Ama nguruwe amesafishwa, ameoshwa, ameng'ara na akaenda tena kugagaa kwenye matope. So utakapokuwa umetakasika, kwa sababu pia utakuwa unapimwa imani, je, utarudia dhambi zako za kitambo? Tamaa zitakuwa mingi sana, lakini endelea kuwa na imani na Mungu atakutetea, au utaweza kurudi katika zile dhambi tena. So acheni niwafundishe kwamba kuna watu katika Biblia walikuwa na imani, kuna watu katika Biblia walikuwa na imani. So tunafaa tukue na imani kama wao. Kuna yule mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Huyo mama aliweza kwenda kushika vazi la Yesu na Yesu akamwambia imani yake imemponya. So tuombe Mungu tukapate kuwa na imani kama watu ambao wametajwa katika Biblia. Kuna watu wengine ambao walikuwa na imani, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na imani sana. Nebukadnezar alipowaambia ya kwamba wataweza kuabudu ile idol, walikataa na wakasema ya kwamba Mungu tunaye mserve atatutetea. Na kweli Meshach, Shadrach na Abednego alipotupa kwenye tanuru la moto, kulionekana mtu wa nne ambaye alikuwa anafanana na malaika. Watu ukapate kuwa na imani kama hao watu ambao wametajwa katika Biblia. Wacha tukapate kuwa na imani kama Nabii Danieli. Danieli alikuwa na imani. Alipotupa kwenye tundu la simba, alisema Mungu ataweza kumtetea. Na kweli Mungu aliweza kumtetea. Simba walikuwa na njaa kali, lakini Mungu aliweza kuwafunga kinywa na hawakuweza hata kumdhuru. Tunaona ya kwamba Meshach, Shadrach na Abednego walipotupa kwenye tanuru la moto, hata wale maaskari walikuwa wameenda kuwatupa walichomeka, kwa maana huo moto ulikuwa ni moto mkali, ulikuwa 7 times na ule wa kawaida, na wakaweza kuchomeka wakakufa. Na Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamevaa nguo zao, wamefunga robes zao, wamevaa kofia, hakuna hata moja ilitoka na moshi, hawakunuka moshi. Mungu aliweza kuwatetea, Mungu aliweza kusimama nao. So mpendwa, kuwa na imani. Tunaona Danieli alipotupa kwenye tundu la simba, hata wale watu ambao walimsingizia ya kwamba waliweza kumsingizia walikufa. Na Biblia inatuambia ya kwamba simba waliwararua hata before wafike chini. So ni wakati wa kukua na imani wapendwa. Msiyumbishwe na vita vya dunia vinaamka, lakini kuweni na imani na Mungu. Mungu ataweza kuwatetea. Mungu ataweza kuwalinda, Mungu ataweza kuwapigania. Yeye ni baba yetu. Sisi ni kama wana wa Israeli. Mungu alitetea wana wa Israeli, aliwapigania. So hata sisi pia Mungu ataweza kutupigania. Sisi ni wana wa Israeli kwa nini? Wana wa Israeli walikuwa wanateseka huko Egypt, walikuwa wanajua. Lakini saa hii sisi tumeteseka bila kujua. Adui amekuwa katikati yetu, amekuwa akitutesa. Watu wengine wameteseka, wamelia, wameomboleza katika mioyo yao. So saa hii ni wakati Mungu wa kutukomboa kutoka katika utumwani wa maadui. Je, usipokuwa na imani na Mungu utamkimbilia nani? So wapendwa, ni wakati wa kukua na imani, na hata vita zikisimama, Mungu ataweza kutupigania. Ni hayo tu kwa leo. Mungu awabariki. Naomba mkapate kuzidi kunifuatilia katika mafundisho yangu. Naombeni pia mkapate kushare hii video, pia ikapate kufungua wengine, na Mungu akapate kuwabariki.